Walikuwa hivi tutamleta wapi? Kuna kitanda, kitanda.
Mnaweza kutumia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tutachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika session hii na darsa hii ambayo kwamba ni katika masomo muhimu sana Muislamu kuyajua, ni katika fardhu kifaya, na ulama wasema wengine kwa fardhu kifaya hushinda fadhila fardhu aini, kwa sababu wewe umefanya kitu umesaidia na wengine. Fardhu aini umejisaidia wewe peke yako, fardhu kifaya umejiondolea lawama wewe na wengine, na yote ni muhimu. Kwa hivyo jana tulieleza msikitini kuwa tulikuwa na theory kuanzia adabu za mtu akihudhuriwa na mauti mpaka namna akifa utakavyomwandaa katika kumuosha. Kisha baada yake tukaeleza kwa ufupi masala ya kukafini na kumswalia na kumzika, lakini mengi tueleza ilikuwa ni kuhusu kumuosha. Ndugu yetu amejitolea huyu aitwa Dhulkifli ama Dhulfiqar, Dhulkhair. Mungu amjalie khairi insha Allah, ampe umri wa khairi, ampe umri wa khairi na amali za khairi na khatima ya khairi insha Allah taala. Na hii ndio takaniwa Muislamu, ukiambiwa kujitolea katika mambo ya khairi ujitolee. Sisi ukiambiwa katika mambo ya michezo, mambo ya upuzi, watu haraka kujitolea. Inshallah Mungu kwa kujitolea kwake hapo Mungu atampatia kila la khairi. Tutaongozwa katika hii session na Sheikh Izzuddin kama tulivyoeleza jana. Tutamsikiza yeye, tuweni makini na utulivu, na ikiwa una swali liweke kwa wakati munasiba atakaposema yeye tuulize, tutauliza maswali. Tusikatize, tumwache amalize, kisha kama kuna swali tutamuuliza insha Allah taala. Sheikh Izzuddin.
Una raba bendi ukaweka hapo. Muulize kama ana raba bendi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hili si jambo la kuogopewa, ni jambo la kuandaliwa. Masala yanayofungamana na maiti, mtu huogopa kitu aweza kukiepuka, lakini kitu kiwa huwezi kukiepuka, lazima uamue kupambana nacho, lazima uamue kupambana nacho. Kile ambacho weweza ukakikimbia, ndio tafuta njia namna gani utaweza ukikimbia kitu kama hicho, lakini kitu kiwa huwezi, ni kutafuta ni namna gani utaweza kupambana nacho kitu kama hicho. Mtu kabla hajafa huitwa muhtadhar, yani mtu alihudhuriwa na mauti. Lakini kuna wengine huwezi kujua kama huyu amehudhuriwa na mauti, na hii pia nikuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kuna hikma zake. Haimaanishi yule apata udharubu kwenye kufa ni mbaya, wala haimaanishi yule alokufa kun fayakun, yani pap pap. Si usema hakuna kiumbe ambaye hufa na hajui kuwa amekufa kama mbu. Manake mbu akikutua kwenye mkono lile kofi apijwalo hata hajui amefika vipi akhera. Sasa kuna na watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake kun fayakun huwa amekufa. Kuna na watu wakafa kifo kibaya, kukatwa mashikio mwanzo, kama alivyokufa Habib bin Zaid, kifo kizito sana cha kukatwa kila kiungo. Lakini je, ilikuwa ana madhambi naye amekwenda katika amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanywa na Musailamatul Kadhab? La wallah. Kwa hiyo yale ni mambo tu tunataka sisi tuelewe kwamba shani ni hali atakaokufa Muislamu. Sasa tunapoona alama au dalili, aweza mtu ingia ICU, manake wenyewe kwambia ile ndio ofisi kubwa ya Israeli. Lakini mtu aweza kuingia ICU na akatoka, wewe ulikuwa ukimsimamia ukafa wewe, na yeye akawa mzima, yeye akakuzika, kisha yeye ameingia. Pengine na wale madaktari walioko, angalia wakati wa corona wangapi wamekwenda, wale walioshikwa na corona hawakwenda, wakaenda wao wazima, wale kwa watu corona wao wakafa wao. Lakini tunapoona ishara na dalili, ni uzuri yule mgonjwa awekwe kwenye hali ambayo kwamba yapendeza awekwe kwenye hali kama hiyo. Nao ni kulala kama unavyokulala kitandani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha awaita idha akhadta maljaak fanim ala shiqqikal ayman, ukilala siku zote lalia ubavu wako wa kulia. Kisha kuna na dua zile. Sasa na huyu hutofautiana na ule maiti, kadhalika maiti naye hutofautiana wakati wa kuoshwa na wakati wa kuzikwa. Alafu hapa tumesikia kwamba akipongezwa huyu, ikiwa mtu hatoweza kuifanya, kuitolea kuifanya amekufa, kweli ataweza kuitolea haswa kwenda kufa? Mimi nakumbuka wakati nikisoma, ilipofika somo kama hili la kuingia katika kitabu Aljanaiz, mimi ndo nilioshwa na mimi niliamua tu, tuliamua wanafunzi, bwana, kwa nini tusifanye jambo la haswa? Na mimi nilipotoa fikra hiyo mwaka mmoja nikasema na mimi niko tayari mfanye nini? Nioshwe, najua nikuoshwa tu. Na najua itafika siku nitaoshwa, haina budi. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie atuoshe yeye haya madhambi tulionayo kabla kuoshwa. Si kila oshwao pale henda nadhifu, na si kila asooshwa amekwenda mchafu. Hili ni jambo tutaka tulielewe, ni faradhi kufanyiwa kila alokuwa Muislamu, na ni kuonesha tu kwamba dini ya Uislamu ni unadhifu. Na utaona wewe hakuna josho hata moja, si la Ijumaa ambalo ni faradhi, si la janaba ambalo la faradhi. Umeambiwa kuna majosho kadhaa wa kadhaa. Maiti huoshwa mara sita ya saba kati ya mai ya kafuri. Wewe huambiwi wewe ukioga mara sita ya saba ndo tia sabuni. Wewe muhimu ni wewe na maradhi yako ya wasiwasi. Huyu kwa nini awe na nidhamu? Dini ya Uislamu ni dini ya nidhamu. Kadhalika, ili tukimuandaa huyu, kwa sababu si mara nyingi mtu henda yeye mwenyewe akajiandaa wako. Kuna watu Mungu huwapa ishara wakajijua kwamba hii ndio safari, akaja akatawadha yeye mwenyewe. Ukasikia mtu alitawadha akaaga na watu, akaketi kitandani vizuri, tena akawaambia haya, nielekezeni kibla, akaelekezwa kibla. Lakini si wote wafanya namna hiyo. Lakini ili tuelewe Uislamu ni nidhamu. Ukizaliwa uzaliwa kwa nidhamu, na ukiwataka kufa pia kufa kwa nidhamu, kwa mpangilio. Jiandae. Manake urongo mtu kisha kumwandaa namna hii, ikiwa alikuwa na elimu pale, wewe akisema lolote wewe ukawasema la ilaha illa Allah, manake kama amwambia hey, Sasa hivi maneno muhimu yatakiwa uyaseme ni neno gani? La ilaha illallah. Lakini ikiwa mwenyewe hayajui haya, wewe hata ukimwambia bwana, wewe usikiliza bwana, mimi nazungumza na wewe, aleta adhkari zako, kumbe adhkari waletewa nzako wewe, lakini wewe waona ni adhkari waletewa. Atawekwa hali namna hii. Akisha kuwa huyu sasa tumehakikisha kwamba nani amefariki, kitu cha kwanza tutakachokimbilia ni kumfunga macho. Manake binadamu wengine wakati wa kufa macho yao hufuata ile roho. Wengine si kila umuonao useme huyu alikufa macho kuangalia upande huu, yaonesha roho yake nitoka upande wa kulia. Mara nyingi wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wakati leo ya sakaratil maut mambo mingi humdhihirikia mwanadamu, na ndio waambiwa wewe imani ya watu wote hulingana wakati wa kutoka roho. Na ndio ukaona pale Firauni akasemaje, amantu billadhi amanat bihi banu Israila. Imani ya Firauni pale na mitume wote ilikuwa sawa sawa, kwa sababu hakuna kitu sasa hukioni cha uhakika. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, laqad kunta fi ghaflatin an hadha fakashafna ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Sasa kila kitu akiona vizuri, very clear. Wakati pale wafa waona kila kitu, waoneshwa kama mazuri yako, kama ni mabaya yako, wakati ule wayaona. Sasa kitu cha kwanza tukimbilie ni ule maiti kufanya nini? Kumfunga macho, na kama ameuma ulimi amefanya nini, tumrekebishe ile picha iliyokuwa nzuri. Na si uzuri wakati mtu amefariki tu uite kila mtu. Haa. Bora ni wale watu ambao kwamba watakuwa ni wako hata si family friend, haa, ni family haswa. Unajua sisi tuna kitu twafanya cha makosa. Hii ni kwa ajili ya kuonesha, lakini isiwe kila mahala kumekufa mtu na wewe wataka kwenda, mpaka wenyewe wakuruhusu na wenyewe wajua kwamba hili jambo halitakiwi mtu yoyote. Yule maiti ni siri baina yake yeye na familia yake. Hali wengine hubadilika, weusi wakawa weupe, weupe wakawa weusi, na pengine ni kwa ajili ya damu imempanda mtu. Ukaenda kumjua mtu wewe ulikuwa umemjua mweupe, ukamwona sasa mweusi, inaonyesha alikuwa na majidhambi. Sasa waanza kumhukumu, kumbe miskini ni damu imepanda bongoni, imebadilika mpaka rangi. Kwa hiyo si ni kitu cha aibu kinachofanyika. Saa ingine ukakuta watu hawahusiani na ule maiti, wametiwa sehemu ya maiti. La, ukisoma vitabu vyote utaona kwamba wanamsimamia ule maiti katika kumwandaa ni familia yake, haswa kuubashiri ule mwili, haswa wakati wa kuubashiri kutaka kuvuliwa nguo. Kadhalika, nukta muhimu, sio mtu akifa tu tuje na makasi turarue nguo. Leo mimi roho yangu ikitoka, hii kanzu si yangu tena, lakini na wewe si yako. Mimi ninawarithi hii nguo, mimi ninawarithi. Na haswa wakati ule anayekufa akiwa ana watoto wadogo hawajabalighi, kwa sababu hata huwezi kuambia sasa vipi tu, maanake utasikia mtu sasa vipi bwana fulana, achana nawe, yani ipasue mara moja. Ipasue mali yako, hii ni mali, ima we dhamini, mimi nimedhamini hii fulana, mwangalie mwenyewe jinsi lake huyo. Saizi tu ya senti. Zamani kirarukacho hakina bei, siku hizi kirarukacho ndo chenye bei. Usije tuna makasi yako wewe wataka kufanya nini? Kata kata, la, ujue haya mali ya watu. Mwingine atakuja, pete ustadhi nzuri ni tia mfukoni, si haki yako. Ataka baraka. Baraka ungenunua kwa ndio uko hai ukanunulia mpya ukamwambia nipe hiyo yako ya zamani. Hapa ndo utapata baraka. Saa nyingine unaweza kumwambia mtu ustadhi, nataka baraka kofia yako. Ustadhi pengine akaona haya akakupa, lakini kila akikuona ustadhi ngota mpatawa. Umempokonya, umechukua kitu kwa nguvu. Sasa maiti tuje turudi huku, si haki. Ana viatu kata kata, la. Ana saa kata kata, vivuliwa kwa makini, ile mali ya watu yaweza wenyewe waweza kutumia, fabiha wa ni'am, hawawezi kutumia ni masala mengine. Kwa hiyo atatolewa hizi nguo, Na atawekwa mwili wake sawa. Baadaye sasa sisi tumeshahakikisha, na baada ya kuhakikisha na waje watu ambao kwamba wao wana hakika, manake kuna sangine mtu ni mwahitaji hata attack tu, mtu kuwa khalas ameshakufa. Baada ya kuja ambao kwamba wao ni mutakhasisina, wajua kwamba huyu sasa hapa hakuna tena nafasi, sio ndio kumzika mtu bado uko hai. Tukisha kumhakikisha sasa huyu ameshafariki na tumemweka hali nzuri, na pia kama mikono ilikuwa imepindana taratibu, sio vuta la, miguu imepeta taratibu, kila kitu. Maiti huheshimiwa zaidi aliyokuwa hai. Na saa ingine pengine huyu mtu alokufa si tu ana vitu vya nje, ana na vitu vya ndani vya mali, ana meno ya silva, ana meno ya dhahabu. Je, tufanye nini hukumu ya hivi vitu? Kama nilivyoelezea. Kwanza, ikiwa kama yale meno ni kazi rahisi, maana wengine mashallah akisukutua shati akitema zuia namna hiyo, maana akitema nayo yatakwenda, hii ni kazi rahisi. Lakini kuna mingine mpaka yatumiliwe koleo, yani yatumiliwe enforcement kuyatoa. Ikiwa lao angekuwa hai ni dharubu kuyatoa, lazima tukae na mawarithi wake tuwaelezee, bana, ndugu yenu, babenu, nani ana mali haya na nyinyi ndio wastahiki, mwaonaje? Tuko radhi wote. Akijibu mmoja, sio mimi ndio ndugu yangu mkubwa. Hapa masala si ukubwa, hii ni mali twashirikiana. Alokuwa na miaka 60 na alokuwa na mwaka mmoja amezaliwa, haki sawa sawa. Hata kama wewe ulijitolea wewe, pengine ukampeleka babako kwenda kumtia yale meno, lakini hukumtia, hukumwambia baba ninakuazima hayo meno. Ulimpa ni yake, wewe na ndugu zako mwashirikiana. Lazima ifahamike, wewe na ndugu zako mwashirikiana. Sasa ni lazima bwana, tumekubali bwana, mzikeni nayo, lakini msenda mkaitoa siri akaja kufukuliwa usiku. Maanake watu hawana imani. Do amkufa na meno matatu ya dhahabu bwana. Mukaya mukasikia siku ya pili babenu uko nje ya kaburi. Fadhali mutoe story yalitolewa. Baadaye tukisha kuhakikisha vitu kama hivi, sasa tunataka kumuosha maiti. Sasa tunataka kufanya nini? Kumuosha maiti. Matatizo tulionayo Waislamu, nyumba nyingi hazifai kuoshwa maiti, hazina sehemu ya kuosha maiti. Ima hazina nyumba, hazina sehemu ya kuosha maiti, au hazina hata ndia ya kumtoa maiti. Nyinyi kama mwayua hapa Mombasa kuna watu walikuwa wateremke na maiti gorofa hizo, wakamtia kwenye lifti, lifti yenyewe nyembamba, ikabidi wamsimamishe maiti. Kumuingiza tu ile kufunga mlango, taa zimepotea, hakuna janareta. Wamekaa na maiti masaa 3, wamemsimamisha tu maiti, joto mpaka alipoletwa janareta, wale jamaa akasema sisi tushamzika, manake na sisi pia tumezikwa sisi wenyewe tuko hai, nenda ni nyinyi sasa kamzike. Tabani. Yaani nyumba zijengwavyo hazijengwi kwa mpangilio kwamba leo twaweza kuingia, kesho tutahitaji, hatuwezi kutoka, lazima tutolewe. Hakuna mpangilio janaiza itaingia vipi nyumbani, hakuna. Na kila ajengao hafikirii kama kuna yeye, fikiria watu waingie tu, huingia wenyewe toka, watu ingia tu, ngazi supishana hapa. Kuna na maiti, kuna maiti hubidi wakati wa kutaka kumteremsha mpaka umsimamishe, kwa sababu huwezi kumbendi ule maiti. Hapa koni sehemu yenyewe ni ndogo sana. Ikiwa wewe una kijifriji tu mpaka ukipandishe kwa balcony. Haya sasa na maiti utamteremsha kwa balcony. Sasa watu hawafikirii. Na maiti hatutakiwi kusema maiti nawe twendeni tu. La, maiti nawaambia huheshimiwa zaidi ya mtu aliyokuwa. Kuna nukta? Haya, bismillah. Iandae. Maiti iandae.
Atabebwa sio?
Huyo kawaida. Sasa yeye atakwenda kubadilisha hilo. Jinsi lake hilo bwana. Mpeni shiti. Maiti huheshimiwa zaidi aliyokuwa hai.
Ni hayo boss, fanya haraka haraka atukuliwe kwa uzuri. Na katika kitu nimekilahidha, saa ingine hupambana na maiti mzito na mahala hatuwezi kwenda, watu ni wengi, uambie watu nendeni, hawendi. Kila mmoja ataka kupokea ule maiti, mukipokezana aweza akashopoka mikononi. Ni lazima muamue kuanzia mwanzo ni watu gani watashika, haswa katika kushuka naye maiti, nani watamshika, wahakikishe wakishika ni wao from A to Z, wa ila ile kupokezana maiti. Hey, haya wewe wamwachia mwenzako, wafikiri mwenzako ameshika, kumbe bado kishtuka maiti chini. Inshayaona haya. Kwa hiyo ni lazima tuwe na makini sana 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 sana. Mbona maiti huyu uchelewa? Meghairi. Namna maiti, pengine watu watauliza kwa nini kitanda tumekiweka hivi. Maiti wakati wa kuoshwa huwekwa miguu ikaekelea kibla. Maiti huwekwa miguu. Haya, toa hiyo fulana au utasikia baridi. Haya, njoni mumtukue. Bismillah. Bismillah.
Watu wanne tosha, wanne.
Ha. Nyinyi shikeni ni maiti, au usishike mkeka. Vunda shingo. Kawaida upande huu yatakiwa uwe juu kidogo. Ni muhimu pia watu watengeze vitanda haswa haya matendo ya huku yawe juu kidogo kuliko huku, huku kuwe chini. Tunapomweka hapa yuwafinikwa. Na environment kitu muhimu. Sehemu kuna baridi washani hita, sehemu kuna joto washani AC. Maiti huamiliwa kama alokuwa hai na kumuosha. Mahala kuna baridi usiende ukachukue maji kama maji baridi kweli kweli ukamiminia. Yafanye nini? Yapunguze. Sehemu kuna joto usiende ukachemsha mayo, si kuku yataka kumtoa manyoa. Lakini watu hawayajui haya. Angalia kama wewe wataka kuoga kawaida, maji ile weather ilivyo, huwa wataka vipi ndo utumie. Sasa huyu sasa hapa tumemweka kawaida watu tofautiana. Huyu mtu mmoja aweza kumuinua kwa sababu huyu tutahitaji kumtawadhisha, tutamhitaji kumuingiza choni, kumuingiza haja, na hatumuingizi haja akiwa hivi. Lazima wakati wa kumuingiza haja tufanye nini? Tumuinue. Tutaangalia hali ya ule mtu, ahitaji watu wangapi? Ikiwa ahitaji watu wawili, tutatumia watu wawili. Ahitaji mtu mmoja peke yake, manake huyu mimi naweza kumuinua mimi peke yangu, nikamwekea goti, yeye atanitegemea mimi kwenye goti, alafu huku mimi namfanya nini kama itakavyokuja. Lakini tutaangalia hali ya maiti, alafu uzuri atawalie jambo kama hili familia yake, ikiwa ni mtoto wake ni bora. Binadamu ni sisi, kuna watu waangalia usafi wa mwili wake, kuna watu hawajiangalii usafi. Mwete mtu sema hii huyu alikuwa kuna Mau Forest, la mwate mtu wake. Kuna sehemu zinatakiwa kupelekwa mikono ambao kila akiwa ni mtu wake ni bora, hawezi kusema. Umefahamu ha? Lakini utaona mtu kwambia bwana, tuleteni mtu wa kuosha maiti. Kwa nini muletewe mtu wa kuosha maiti? Si matibabu haya kwamba ataka daktari, ni wewe tu kusoma lile somo la kumuosha maiti, halina uzito. Kumuosha kama wewe kujiosha wewe ukiwa hai. Sema tu saa ingine wewe ukijiosha, saa ingine ujitia mikucha, huyu humtii makucha. Utamsugua kwa namna ambayo kwamba ya kiustaarabu yani. Usijitie kama wewe makucha ukaona ukule kuoga ndo kutoa uchafu wote, na kuoga sio kutoa uchafu, kwa sababu wewe baadaye utajifuta na tauli na tauli uchafuka. Sasa huyu mwanzo tukianza tutamwagia maji mwili mzima, Kitu cha kwanza maji, maji tu amwagiwa mwili mzima. Baadaye tutamuingiza choni.
Viungo shalainisha, sio?
Eh?
Viungo shalainisha viungo.
Lakini simewambia pale chini kama ana viungo vimepindana tutalainisha viungo kwa mafuta. Kama simeeleza pale chini, kuna watu mashallah hufa yani kistaarabu, kuna watu hufa kidharubu, akawa kuna viungo vimepindana. Mwanzo tutalainisha viungo taratibu, sawa sawa. Tukisha kumtia haya maji tutamtia choni. Bismillah.
Bismillah, maji
Haya maji wamwaga mwili mzima, ataka mwili uwe na maji.
Bismillah.
Wakati wa kumuosha mtaona kutakuwa na tofauti, kwa kuwa mwanzo tutaanza upande wa kulia kabla ya kushoto, lakini haya maji tu mwili utataka uwe maji maji. Umehakikisha maji yamemwingia mwili mzima. Haya, tukimaliza hapa tutamtia choni. Tukimaliza kumtia choni, tutaanza kumsafisha, kwa sababu tutataka kumtawadhisha. Kucha tuangalie zina uchafu. Sasa na mambo yakiwa na wanawake wana makucha wameambatisha na expiring date bado, dharubu kuyambua. Wana wigi wamelitia ndo yeo amelieka na hili wigi lataka kutoka baada ya siku 30. Na wanaume pia siku hizi wengine wametia malensi, wengine hutia kucha, yani ana vitu si vyake. Angalia, nakwambia mimi huyu tutahitaji kumsafisha, tutukue toothpick tuangalie kuna uchafu sehemu gani, baina humu na humu, kuanzia miguu, mikono mpaka miguu. Maiti ufanyiwe hilo, wewe ufanyiwe, na ukifanya labda utaenda saluni, hata nyumbani ufanyiwe. Kwa nini maiti afanyiwe hilo? Kumuonesha namna gani maiti atakafanya nini, aheshimiwe. Tumeshamtia mai, sasa huyu kumtia choni. Bismillah. Wenye kuosha nani? Kwa sababu tunataka kuosha. Sasa waona, katika kuosha ni muhimu kupatikane mtu ni familia yake. Kila tena na familia kila alikiwa karibu ni bora zaidi. Tupo haswa kutawalia, kama nilivyosema, sehemu za siri ni bora zaidi. Na huyo hatakiwi awe, si uzuri maiti kugusana, ipatikana ihtikaki. Gloves.
Kila kitu kama hivi khirka ni bora, uko za loni zile usafisha vizuri, zile za nylon zile.
Sasa mimi nifanyeni jamaa yake, kwa sababu unataka kuonesha mingaa mimi yeye pengine ni waina mimi si ya muhimu lakini tufanye mimi ni nani?
Dhul khair bwana jala.
Ha?
Dhul khair.
Dhul khair, inshallah mwenye khairi inshallah, usije dhul khair. Sasa mimi nitataka na kuzungumza mwate huyu, kuna mahala itabidi Bismillah.
Mkono wa left. Mkono wa left. Ha. Sasa mimi sasa ni ha. Tabidi haya.
Sasa umeona maiti wakati wa kuoshwa, mwenye kuosha kuna wakati itabidi aye upande wa kulia wa maiti, kuna wakati itabidi niende upande wa kushoto wa maiti, msaidizi na mwenye kutia mai. Na nataka ieleweke, si makosa kumuosha kwa mpira, tena ni bora ikiwa kutawezekana kupata mpira, kwa sababu maiti haitakiwi yale maji yakatike. Taka maji twende maji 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 maji. Sasa ukipata mpira ni bora zaidi, lakini sio maji ya faa yale, a mpira yani kumfungulia mpira au kama ya kuoshea magari pressure, a maji tu ile yale maji yasipate kukatika. Na ni uzuri kuwe na mabkhara, chetezo, lete chetezo. Muhimu watu wakiona, hata kama hakitakuwa hakina udi, tia. Kwa nini tuweke chetezo?
Mahali pa mfungo.
Haswa mahali pakiwa pamefungika, na pengine miskini ni mgonjwa hajaenda chooni wiki, aye kukitawanya siku hiyo hakutoketika. Sasa ngaa hii itakuwa ikipunguza lile joto la kwenda haja. Sawa? Ha, bismillah.
Kaboti yeye mmoja.
Mweke goti. Mwenye kusaidia mmoja ndio kwa upande huu. Kiweke kwa mbali kidogo.
Usiinuke wewe, umaiti uinuka mwenyewe. Utakimbiza watu. Mulioko huko maona?
Kina usifu moja kwa moja kinama kiasi. Kidole kinama.
Ehe. Hapa zuia namna hii.
Kidole.
Ehe. Uzuri wewe uko kwa upande ule wa kushoto. Ona uzuri huyu aye kwa upande wa kushoto, ewa. Ha, kwa sababu wewe kumwingiza choni ni mkono wako wa wewe ndio wamwingiza choni.
Yeye atamuja chooni yeye.
Kumwingiza choni maana yake ni nini? Kumkamua kidogo kidogo, usimfinye mpaka ukamtoa na maini.
Miguu ya miguu itakuwa
Hii miguu yataka iwekwe mbali. Bosi, usiingie kweli choni. Utakuata. Umeona kumuingiza choni yani? Lakini maji huku wamtilia maji. Ehe. Hii sehemu ya kuingia choni usimtie kwenye tumbo. Maanake choo kikitoka kiwe chatoka na nini? Watu wasisikie kwa. Watu watakuwa wanasikia maji. Unaona kila kitu cha maiti hufanywa ni stara. Sana upande wa kushoto huko. Mpaka ukihakikisha kwamba ni wewe, yani wewe ndio utakao kukielezea kwa kuona kwamba, maanake usingoje huwa kwambia basi mmemaliza, hatokwambia. Ni wewe sasa kuona kwamba huyu sasa vipi ashafika, ndo wamrudisha taratibu. Ha, taratibu. Mzuie kitwa. Haya, sasa waja wewe kumsafisha. Tia mkono kwa chini. Mkono ni wa kushoto, mtu asafishe kwa mkono wa kulia. Ehe. Onesha tu, usipelekee mikono huko hai. Umeona sasa atakuwa akimsafisha. Yuamsafisha, yuamsafisha, msafisha, yani amsafisha haja zote mbili, sawa? Mpaka wewe ukihisi kwamba hapa pako safi. Umefahamu ha? Tosha. Haya. Msione hiyo muda mfupi usema tosha, wakati ukiwa maiti atakiwa maji ende. Ehe. Kwa nini kipindi hichi takiwa mtu wake? Kwa sababu hizi ni sehemu sensitive. Si kwa yaumia, lakini kusije tena kwa baba yule pale kupambana nayo. Hey. Sasa wewe babako au wewe ni kakako au wewe ni ndugu yako au wewe ni mwanao, urongo hutotoka na ujinga kama hono. Lakini kuna watu subhanallah, uliona mwendani wetu kumbe he. Tushamaliza. Tumemaliza kufanya nini? Kumfanya nini huyu? Tumemaliza kufanya nini? Kumuingiza choni. Sasa ni kumsafisha uchafu.
mkono
Mkono wa kulia huu.
hapa tukupatie hivi. Safishe.
Yatakiwa kuwe kuna kitu kama toothpick. Waanza kidole kidogo. We fanya tu, si lazima. Sasa hakuna. Mimi Muhammad Mukhtar ataandaa kila kitu. Ha, twende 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 twende. We fanya tu, fanya kama fanya tu. Umeona? Ni mfano tu. Ni mfano tu. Sasa mkiwa wingi, huyu atashika mguu, huyu atashika mkono hunu, umefahamu ha? Ili mwa keep time. Sawa?
Pua pia.
Utamsafisha humu, mashikio humu, meno. Bado hapo hatujaanza kumtawadhisha, yani ni usafi tu ule wa nje. Tuko hapa? Jamanini, tuko hapa? Ni ule usafi wa nje tu twamfanyia. Na hii si lazima hizi kumsafisha kucha nini, lakini ni sunna ni ile kumweka azidi kuwa safi. Tumefahamu? Tumefahamu ha? Haya, sasa tutaanza pua.
Shafanya pua.
Pua si kwa usimtie kijiti za pua. Yaani kawaida atakiwa uwe na pamba. Msafishe namna hii. Pamba au kitambara, msafisha tishu, umefahamu ha? Ukishakumaliza sasa twaja kwenye dori la kutaka kufanya nini? Kumtawadhisha. Na maiti hutawadhishwa kama anautawadhishwa alokuwa hai. Yaani kama kuna mzee ameparalyze utamtawadhisha? Hakuna tofauti, ni kama kutawadha wewe, lakini sasa wewe ikopi Ufanye nini? Ipesti. Lakini sasa kiwa we huyui kutawadha, we mwenyewe huyui, vipi tutaweza kumtawadhisha? Mwanzo kwenye kutawadha sunna, mwanzo kufanya nini? Kuosha mikono, zitanga za mikono, kisha msuaki, basmala. Ingawa umetofautiana, mwanzo anza bismillah au mswaki, wengine mwanzo bismillah kisha mswaki, wengine almuhimu kabla mswaki, basmala atakaije baada ya mswaki, ndio arajih. Umefahamu? Na waweza ukapiga mswaki kwa bismillah kwa ajili ya mswaki, kisha ukapiga bismillah kwa ajili ya nini? Ya sunna ya kutawadha. Ataoshwa zitanga, sawa? Zitanga za mikono. Na katika kuosha zitanga za mikono ni muhimu, hii yaitwa nini? Takhlil. Sawa sawa, umeona hivi miguu ndo kidole kimoja kimoja, hii huwa ni moja kwa moja, hii wazivalisha huku na hizi wazivalisha huku. Kiwa maiti amekazana, siwe na haja kufanya nini, kuvuta maiti. Lile liwezekanalo tutalifanya. Utakuja huku, mwenye maji kaa kwa kule, huku lazima msaidizi nani huku? Ha,
Fuata wewe ndio. Bismillah, nia sunna al-wudu.
wewe ndo utakuwa kumtilia nia, sawa. Kuna kitu kimoja lazima kifahamike katika kumuosha maiti, kuna kumtawadhisha ni sunna, lakini kutia nia ya ule udhu wa sunna ni lazima. Nifahamuni vizuri. Wajua innamal amalu, kila jambo, kila amal, maanake kila matendo yatakania, sawa.
Kile cha maji
Usimtie mai huyo.
tia maji kwenye mswaki kidole, hapa tia mdomoni, bismillah.
Ehe, anza upande wa kulia kwenda kushoto. Wewe mwanzo mpaka ujue kulia ni wapi, kushoto wapi. Haya. Haya, kumsukutua sasa. Sasa wakati wa kumsukutua na maji ni kidogo tu, lakini sasa yote atakwenda kwenye hiyo. Hizi toa.
Nitakusaidia
Haya, angalieni hapa kidogo na kupaliza puani kidogo, utamgeuza hivi. Ukishakutia wamgeuza hivi kama kuyatoa. Oh, bosi huyanwa mwenyewe, si azamzamu ya makaburini. Umeona hivi hivyo, yani kama usimfanye akiwa hapa, ukiwa umemuinua, yani kuyatoa yale maji. Sawa
kuna kushoto
sawa sawa bosi. Haya, tumemaliza. Baada ya kumuosha mikono, baada ya kusukutua, na nilikuwa nawaelezea nukta hii ni kwamba kumtawadhisha maiti ni sunna, lakini nia yake ni faradhi. Kumuosha maiti ni faradhi, lakini kutia nia ni sunna. Kwa mantiki haya Kiislamu, maiti aweza kuoshwa na kwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu tendo la kumosha maiti halihitaji nia, si lazima nia. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani sije kawa mzee mmoja amefariki ana mtoto wake Mkristo akasema na mimi nataka kufanya nini? Kumuosha. Hey, kafiri li. Hata yeye kama atamuosha yeye peke yake yatutosheleza sisi, kwa sababu muhimu huyu ni aoshwe. Lakini kumtawadhisha kafiri, kumtawadhisha hawezi, kwa sababu kutawadhisha ni sunna, lakini nia yake ni faradhi na yeye si ahli ya nia. Sijui tumefahamu yani hapa? Naam, haina neno. Sawa, tumefahamu hapo. Ha? Nia ni kutia, natia nia kumtawadhisha maiti, na wakati wa kuoga natia nia kumuosha maiti. Sio na haja Kiarabu uneno hiyo. Wewe na vile Kiswahili wajua maiti uwashwa. Haya, sasa kumuosha uso.
osha uso, bismillah, nia.
Alafu kuna na kitu tukifahamu, si makosa huyu maiti kuonekana sura, na kwa sababu nimewambia kawaida watakao kumuosha maiti ni nani yake? Jamaa zake wamjua. Kuna watu tamani kila akija wao wataka kumuona maiti, wewe mkumuona hai si utosheke, wataka kumuona akiwa maiti ndo nini? Kama wataka kweli kumuona maiti na wewe kufa utakwenda kuonana naye huko.
Sasa maadamu ni wa familia yake, haina haja kumfinika usitiri maiti. Maiti haangaliwi sehemu za siri. Hizi sehemu za siri ndo hakuna ruhusa kumwangalia maiti, lakini mwili wake hauna tatizo. Ehe, sasa wakati wa kuosha mkono utauinua huu mkono, uoshe mpaka, na kuna dua zile, ukimwosha uso utaita ile dua ya Mwenyezi Mungu, Allahumma bayyid wajhahu yauma tabyaddu wujuhun. Umefahamu zile dua ziloetwa katika Bidayatul Hidayah. Beti yeye atakuwa akimsugulia. Anza huku, angalia, uelewe huu ni maiti, wewe utoukunda huu mkono ukakundika, ni hapa yeye, wewe hebu shika. Unaona, ukianza manake huu haukunjiki mkono wa maiti, si sana ukaupata utaweza kukundika. Sasa wewe wauzuia hapa. Ehe, hatwende. Haya, waurudisha kwa makini, sawa? Sione huyu uko hai atakusaidia kurudi. Harudi yeye. Waja mkono wa kushoto. Huyu wa mwenyewe. Bismillah. Wakati wa mkono wa kulia utasema Allahumma atihi kitabahu biyaminihi wa hasibu hisaban. Wakati wa mkono wa kushoto utaleta dua Allahumma la tuti kitabahu bishimalihi wala min warai. Haya, tumemaliza mkono. Tukimaliza mkono nini?
Kichwa.
Mimi nataka hawa waseme.
Haya, baada ya mkono nini?
Tukimaliza mkono nini? Ukishakuosha mikono ni kichwa. Tia. Unajua kwa nini?
Tupanguza kichwa chote sunna.
Umeona mpaka masikio.
Naam.
Angalia wajua hata sisi katika kutawadha uzuri, wakati mimi nikiosha kichwa, si nimetia mikono namna hii? Naika hii hapa. Naenda hivi. Umeona hii? Sio maiti akaitukua tu kofia yangu. Naenda hivi. Nikimaliza narudi hivi. Umeona mimi nimepangusa kichwa na kwa nini nikapangusa kichwa na masikio?
Masikio.
Kwa sababu kuna wanavyuoni wanasema masikio yako kwenye kichwa.
Kichwa.
Kuna na wengine wanasema masikio yako kwenye uso.
Uso.
Huyu alikuwa akimuosha uso lazima uoshe na masikio, kwa sababu wengine wanasema masikio ni katika uso. Kuna na wengine wanasema la, masikio si kichwa, masikio si.
Uso.
Kwa hiyo masikio huoshwa mara tatu kawaida. Wakati ukiosha uso utaosha na masikio, wakati ukipangusa kichwa utapangusa na kisha utayapangusa masikio kwamba ni independent.
Masikio.
Kwa hiyo utakuwa umepata zote. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Tumefahamu vizuri. Yaani utakwenda naye hivi hivi huyu maiti. Mwenye kamera wameona huko kwenye kichwa? Umeona hivi hivi vidole hivi ndio vanza hapa. Waja navo wamuinua mpaka huko. Kama ana nywele za kugeuka warudisha. Kama mimi yao hakuna hata nye. Au anazo nywele lakini hazigeuki. Ziko hapo hapo. Kuna nywele unajua ukizipeleka huku zenda zalala hivi. Kwa hiyo zapata juu tu, ndani hazipati. Sasa ukirudisha zapata na kwa ndani. Tumefahamu ha? Mara tatu namna hiyo hiyo. Tukimaliza sasa ni kupangusa masikio.
Masikio. Dua yake ngani ustadhi?
Allahumma smi'ni munadia janna yauma yunada.
Munadi aljanna.
Na ya pili bwana nkumbusha ya pili.
Munadi aljanna.
Oh, ha. Saha mwanadamu ukiona maiti haya vitu. Wewe umeona waliokuwa hai. Kisha
Maguu sasa.
Allahumma fuka
Raqabat min an-nar.
Unaona wapangusa shingo, fuka rakabatahu minan nar. Wengine atakwambia haimo, lakini hawezi kukwambia ni haramu. Mwambie tu haimo, mimi nimeitia basi. Si nimemuomba Mungu yeye mwenyewe atatamani siku hiyo pia aambiwe. Maana yake e Mola ifungue hii shingo na moto. Na Qur'ani imetuambia faku rakaba.
Raqaba.
Kisha sasa ni miguu. Tukimaliza atakuja kwenye miguu, mguu wa kulia. Umeona sasa mguu wa kulia katika kuasilia utatumia kidole hichi.
Cha kushoto.
Hichi cha kushoto, umekiona hichi? Hivi.
Lakini waanza huku ukaja huku mpaka ukaja hichi kidogo. Waanza huku, waanza hichi kidogo cha kushoto ukaenda hivi, maanake tutakwenda mpaka tumalize kule. Tuanza hichi kidogo cha kulia, uende hivi, ukija huku waendelea.
Dua dua.
Allahumma thabbit qadamahu ala sirati wala tazilla qadamahu yawma tazilla aqdamil.
Qadamahu ala
Akimaliza hapa sasa, wewe utafanya kama ni wewe
Omba dua.
tukimaliza kutawadha kuna ile dua. Dua gani ya baada ya kutawadha? Ashhadu an la ilaha illallah. Ehe.
Allahumma ij'alni min at-tawwabin.
Sasa si Allahumma ja'alni minat tawwabin, Allahumma ja'alhu minat tawwabin, au Allahumma ja'alna, manake wewe na yeye.
Min at-tawwabin.
Lakini usiseme Allahumma ja'alni minat tawwabin, sasa ndio kufa. Allahumma ja'alhu minat tawwabin waj'alhu minal mutahhirin waj'alhu min ibadika, kisha utasoma inna anzalnahu mara tatu.
As-salihin.
Tumefahamu ha? Haya, sasa tumemaliza kumtawadhisha. Sasa ni maana sasa ngoma itaka kuoshwa, iko safi sasa hivi. Sasa mwenye kuosha asimame na maji huko. Na?
Sio kunazi kisha bisidri kisha muzila kisha qara.
Maji ya mkunazi yako? Hayajatiwa. Maji ya mkunazi utamwoshea mara tatu. Na ukipata mkunazi mwenye poda, poda ya mkunazi mbora.
Nyingine kwa moja moja ni mponazi nyingine
Na siku hizi uzuri kuna mpaka sabuni ya mkunazi. Siku hizi uzuri kuna sabuni ya mkunazi. Manake haya mambo ya mayani mayani mnisemeni ni maiti tu. Kuna mabombo wengine wakitambaa hii miti huwasha.
ni kuonyesha tu haya ya mkonazi, haya ya muzila.
Pengine suala, kwa nini mkunazi? Imethibiti hivi sasa hakuna kitu kina we kama wataka kanunue ile poda ya mkunazi, oga, ijitie maji alafu ijipake, alafu usugue kisha uondoshe. Niambie sabuni gani itaweza kufanana na mkunazi katika kusafisha. Mbali Mwenyezi Mungu ameupa khasia ule mkunazi kwa masala ya mambo ya kimajini. Haya hapa si wakati wetu. Sasa maiti hana tena, haogopi majini, enda huko huko kwenye majini. Si watu tunakwambia makaburini ndo kwenye majini, enda kuketi nao haswa. Ha, bismillah. Sasa huyo atamoiwa mai ya mkunazi mara tatu. Ni imvipi namna ya kumwogesha? Mwanzo tutaanza ma akbala, tutaanza kichwa, lakini wakati wa kuosha kichwa hakikisha pua, kama huyu si mzibe atakosa pumzi.
Poa mzima ndio huko choka huko
Jagi hakuna kubwa.
hii natumia
Sasa wewe njoo huku, uko upande wa kulia, njoo huku uso. Yeye mwenye maji akae kule. Haya, bismillah. Twende. Kichwa kizima hakikisha chap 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 chap, maji hamwagiki kidogo kidogo, chap chap. Kichwa tu, kichwa muhimu mpaka kishogoni kichwa kiwe kimeingia. Haya, tayari. Sasa ni upande huu wa kulia. Upande wote wa kulia.
akbali.
Ma akbala, upande wa mbele tu wa kulia. Mkono utauinua, mkono utaushika wewe, uhakikisha paka kwenye kwapa.
Na hii ndio watahisi kwa kuoga kwenye kwa hapa kwenye nini mtafikisha maji.
Hii yaitwa maatif. Ni lazima wakati ukioga janaba uangalie sehemu za makunjo. Kuna watu zile huitwa six pack, kinyume yake angula ngapi? 8 bumps.
Bumps.
Kuna wana mabumps, Kiarabu huitwa ukan, mikundo. Kuna watu wana makunjo makunjo. Ha? Tabaka na tabaka. Sasa zile wengine wako wanazo mbele na nyuma, au wanawake wana maziwa, hulala yale maziwa. Lazima ainue yale maziwa, maji yaingie kwa chini. Na wanaume wengine pia wanayo siku hizi. Watu hataki mazoezi. Upande, umeona sasa tunaanza upande wa mbele wa kulia. Sawa? Umemaliza? Upande, uhakikishe kulia kuanzia kwenye shoulder, yani kwenye Hapa fuzi hili bega mpaka huko. Ni maakbala kisha maadbara.
Sasa atakosha kule kwa kule, ule anayosha sasa kule. Huwe maji amtilia kwa kule ndo amsugue kwa mkono.
Ushati ainuliwe.
Amalize mbele kwanza.
Maakbala kisha
Hayo ustaz. Maiti kwanza makbala akbala kisha ndipo adbara adbara.
Jamanini.
Maiti ma aqbala bil ayman ma aqbala bil aysar. Ha?
Ma
Mimi ambayo yasar aqbala kisha yote aqbala.
ni akbala akbala.
Sawa zote sawa sawa.
Ngoja ngoja, na mimi nipenda mimi kumbukumbu. Mimi najua tunamalizia huku kisha ndo tunamalizia,
Maliza mbele kwa sababu simsumbue kumgeuza tena kumgeuza tena.
kwa sababu vile tutamgeuza tena huku, tutamgeuza huku, tumrudishe, tumgeuze. Twende nususi. Hakuna kitabu hapa? Mimi nilikuwa tena nikija nacho. Nkipi?
Takriban. من رأسه إلى قدميه خالصا فيغسل كاملا، ثم ما أقبل من الشق الأيمن إلى أطراف الأرض، ثم يغسل شقه الأيسر كما مر في الأيمن. Kisha ndo atakuja ma adbara min yusrahu ma adbara.
Baada. Haya, ni upande wa kushoto. Mimi hapa nimetea katiti. Mwanzo osha upande wa mbele, kuoga. Kwa hiyo mmesomesha babul ghusli.
Kule kuoga wa hai
Kuoga. Wajua leo mmemsomesha mwanafunzi babul ghusli. Mimi nimemsomesha kwenye Yakutun Nafisi. Sasa Yakutun Nafisi asema mwanzo ataosha upande wa kulia, au ukiwa waoga sunna, katika kuoga sunna mwanzo utajisugua upande wa kulia mbele, kisha ujisugue upande wa kulia nyuma. Sasa mimi nimemix babul ghusli ile kuoga alokuwa hai na leo leo kumbe kuna la kuosha maiti. Sasa mimi hatuko ya kule bado yako akilini.
huyo maiti
O maiti. Pole maiti. Twende upande wa kushoto. Twende twende twende. Wajua maji pia kiwa watu wawili mbora. Naam. Maana kwamba leo mmesomesha mtu Yakutun Nafisi, nakumbuka vizuri.
Kuna moja tutakatusaidia ile ya sabuni ya mkunazi, tukiona ile tunaweza kutumia maji ya mkunazi mara tatu.
Hii maji utia kwa sababu wajua kama
Ile sabuni sabuni ya mkunazi. Je, itatumika kutumika tena maji ile maji ya mkunazi ama sabuni?
Sabuni basi tu. Haya.
sasa mzila geuza geuza kwa huko, basi tumgeuza hivyo mtema kwa huko, mwingine amshike kwa huku.
Haya. Ngoja mwanzo ni guu hili uliweke juu ya hili.
Sasa ilisha kumgeuza hiyo
Hakikishani huyu uko tupu, sio mumgeuze tu kwamba ana jinsi. Haya, bismillah. Mzuie hapa, muhimu weko hapa. Salim kuwa kule. Umeona wenye kusimama, mmoja asimame kwenye kiuno kama ule maiti ni mzito, mmoja kwenye mabega, mmoja huku mguu utaupandanisha na mguu mwenzake. Tumefahamu? Mguu utaupandisha na mguu mwenzake. Haya, bismillah, twende. Naam.
Wamchunge ule mkono asijitangue udhu kwa kujishika pengine
Vipi?
mkono wake je, ukamwacha pengine ukajigusa sehemu zake za siri
Aha. Huyu si mwenye kuosha na
Maiti mwenyewe.
maiti hatanguki udhu. Na hili ni nukta muhimu. Maiti je, hutanguka udhu? Maiti hatanguki udhu. Wewe ukimgusa maiti mathalan, sisi wanaume kwa wanaume hatutanguani udhu. Lakini mathalan umekwenda kumgusa mwanamkeo, sawa, mkeo amefariki, utaenda kumpiga busu la mwisho lile la kumwaga. Je, ukaambiwa, manake Waswahili watakwambia hey, ashatawadhishwa. Ya akhi, maiti akishakutawadhishwa hakuna tena kutanguka udhu, hatanguki udhu maiti. Wewe mwenye kwenda kumpiga busu mkeo, ndo wewe sasa utatanguka udhu kwa madhehebu yetu sisi. Sema basi tutatamani maiti. Sisi kwetu hakuna masala kutamaniana. Masala je, ina uwezekano baina ya wewe na huyu? Hatuangalii sasa maiti, tuangalia huyu mwanamke na wewe nani? Mwanamume. Tuelewe hili. Kuna watu utasikia hey, takana maharimu zake tu. Kama ni katika kumshika sawa, Lakini masala ya udhu hakuna tena, hakuna tena huyu amenitangua udhu. Au mathalan upate mtu huyo amsafisha maiti bila gloves.
Sasa upande wa pili
Upande wa kushoto sasa upate mtu yamtambisha maiti bila ya chochote, mwili kwa mwili. Unajua kuna watu wengine huona hii kuvaa vitambara ni kwamba wewe labda hupendi mwili wako uguse mwili wa maiti. La, ni kwa kumtunga yeye yule maiti, kwa sababu unajua binadamu mwingine
waeleze hayo
unaona. Sasa upande wa kushoto hii sasa tutakuwa tunaita ni mara moja. Sasa hivi itafanywa hivi, hatuna haja tena kurudie. Itafanywa hivi hivi maji ya mkunazi mara ngapi? Hivi hivi. Mwanzo utaanza upande wa kulia kuanzia shoulder mpaka mguu, kisha uje upande wa kushoto mbele kwa mbele, shoulder mpaka mwisho, kisha wamgeuza uje upande wa ubavu wa kulia kuanzia mwanzo shoulder mpaka mwisho, alafu ageuze tena upande wa kushoto kuanzia shoulder mpaka mwisho, mara tatu kwa maji ya mkunazi. Sasa tumemaliza mara ngapi? Usiniambie moja, mimi mwambie wewe jifanyishe kwa sababu ya time ha? Hivi mara ngapi? Sasa kuna maji yanaitwa muzila. Si tumemtia maji ya mkunazi? Sasa ya kuondosha hii athari ya mkunazi, yani maji ambayo kwamba
Eleza tena, tueleze ustadhi, kwa ndio maji tayari.
ndio maji haya.
Msumbua maji baridi kampeni.
Sasa hii tuseme tushamtuia mara kwanza, mara pili, sasa hii ya ngapi? Ya tatu. Mara sita sisi twamuosha na nini? Tatu kwa mkunazi na tatu maji safi. Umefahamu? Wenyewe ita makarah. Sasa tuseme hii ya mwisho, sasa hii ndo wamtilia nia. Hapa ndo watia nia kufanya nini? Kumuosha. Pale kwa kumsafisha, kumtoa uchafu yule maji mkunazi. Umefahamu? Kama wewe ukijitia sabuni ndo umeoga. Ukitoa ile sabuni ndo umefanya nini? Kuoga. Manake hakuna itia sabuni akatoka, shaitia sabuni shaoga mimi. Utatekwa wewe. Na sisi tulipokuwa vijana tunasema, hey, rudi, rudi, muangalie mzima sabuni. Manake ikitoka ile sabuni ndio dalili ya wewe kuwa umefanya nini? Sasa huyu ana sabuni, sabuni ni mkunazi. Sasa ndo tumuosha. Yastahiki huyu atie nia sasa. Manake sasa ndo tumuosha maiti sasa. Pale kwa tumsafisha maiti. Sasa ndio tufanya nini? Tumuosha maiti. Bismillah. Ni vile vile kama vile ile njia aliyotumia kumtia maji ya mkunazi ndio njia hii. Hapa na nukta nyingine nitakuzungumza, ikiwa wanawake au wanaume, siku hizi kuna wanaume marasta. Sawa? Au wanawake wamesuka nyele. Yoyote tunaifahamu kwa hizi, na wanaume pia husuka siku hizi. Si wanaume husuka? Wanaume husuka nyele. Sasa akiwa amesuka na yale maji hayafiki kwenye nyele, ni lazima tumfumue. Lakini nyele zozote zinaotoka zarudishwa kwenye kafani, tutaziweka zile, usizitupe, ni haki ya yule maiti. Lakini hanyolewi. Mathalan tumempata maiti ni hayo kwenye makwapa ana manyele kila sehemu, ana manyele kibao, shauri yake atakwenda yao yawe. Umefahamu ha? Hoko kama bibi harusi hoko mpaka uwe uko safi, ni wewe shauri yako, lakini hanyolewi bibi harusi. Tumefahamu vizuri hapa. Kwa hiyo wanawake wakiwa wana ni hayo, wana nyele kama zile nyele za amefunga tu rabta rahisi itafunguliwa, lakini kufumuliwa ikiwa ni dharubu na maji hayafiki lazima, kwa sababu lazima hii kama kuoga janaba, maji mpaka yafike kila kwenye ugozi lazima. Baridi imemshika basini sasa. Sasa baadaye ndo tumemaliza ya sita, sasa hutua maji yale yenye kafuri, maji ya kafuri yale. Kwa nini yale maji ya kafuri? Kwanza ile kafuri ina tabia ya kumfanya maiti apindane mwili, badala unajua maiti khalas huwa hukimbilia kulegea. Pili, pia humfanya yule maiti asitoe harufu haraka, na pia wanyama wadudu wa kula maiti wale kwenye ardhi, mpaka ile kafuri ipotee ndo waanze kumshambulia, yani si haraka. Sasa huyu tumemaliza, tumemtia kafur. Sasa twaleta nguo ya kumfuta, tutamfuta iwapi? Kabla sanda tume nguo tumfute. Ewe zote sanda huyo ta.
Nyie hamkuweka bedsheet ya kumfutia? Bedsheet ni hiyo aliyovaa.
Ndio hii sasa bedsheet.
Ngoja usiitoe.
Iko sanda pale, iko.
Sasa huyo hakuna nguo nyingine?
Hamza kamara.
Hakuna nguo nyingine? Nguo tu.
Kuna iko zitatosha hiyo. Hizi sanda iko sanda. Ni kitambara.
Hasa kidogo sana hichi. Ilikuwa bedsheet zilikuwa mbili.
Umeivaa moja
Ewe mwa amevaa yeye. Bisadi tupe. Kitambi. Stamili hapo. Kuna bedsheet uko ndani? Ah. Ngoja tupate. Mtoweni basi asisikie baridi. Msiangalie. Utetema? Atoa hiyo fulana itakutia baridi. Uko sawa? Ah. Nataka upate kahawa ukitoka hapa. Ah? Sasa huyu kawaida hufunikwa nguo hapa, akatolewa ile nguo alioshewa, akakaushwa, akitoka hapa sasa sisi tuoneshe sanda, leteni sanda hapa.
hii hapa
Na kitambara hicho mkausheni.
kaushe maji.
Mkausheni maji, sisi eteni tutayarishe sanda hapa. Hizi sanda huwa ziko tatu. Jamani sasa mato yawe huku kwenye sanda. Mnaweza kuja kwa huku. Amar, mnaweza kuja kwa huku. Ndoni kwa huku. Wenye kamera. Na hiyo huku maiti kuisha sasa. Vuta hii. Vuta mkeka.
Kwa hivyo hivi hivi
Ha? Ah, hivi. Hivi. Ah ah. Kumkafini.
kama vile akiwa
Ngoja akimaliza tuswaliwe hapo hapo kabla kumtukua.
pale pale.
Sasa tukimweka hivi ni hivi. Ni hivi. Kumkafini maiti ni hivi. Hela huu haya utoe kwa huko. Ndio utoe kwa huko utoe. Tunataka hizo sanda. Sanda za watatu. Kawaida ya tini kabisa ndo huwa kubwa zaidi. Shika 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 shika. Na hii kawaida ngoja, umeona kawaida itakayekishona usione hunu. Kawaida ya shona hii sione kwa sababu, na kwa nini? Kwa sababu simuumize maiti. Ati hii pia humuumiza maiti. Maiti mwenye amekufa. Lakini angalia heshima. Haya, twende tatu. Shika huko. Ya tini atakayo kubwa zaidi. Hanuti wa? Basi kabla. Hanuti kwa?
Hiyo nini?
Hanuti kwa? Kuna zitu huitwa hanut, yani
Ha? Hiyo nini?
manake kuna zitu huwekwa kama kuna yasmini, mrehani mzito kama yasmini yataka itandikwe hapa ili kusmile vizuri.
Harufu nzuri.
Kama kuna yasmini tutaweza kutandika hapa, kisha ndo tutandika hii ya pili. Jamaa, mtu akitoka hapa huyo champion, subhanallah. Sasa ikiwa sasa hizi zote zimekaa, naona zimekaa sawa sawa, ziko sawa sawa. Kawaida ikiwa moya fupi
Eleza kama
kwa sababu ona mara nyingi wa sanda upande mmoja ni mpana kuliko sasa zenda vice versa. Ikiwa huku umeweka huku kupana, kule kwingine weka namna hiyo, zapishana. Hata katika kumfunga ule maiti utaona tukianza hii kwenda hivi, hii nyingine ienda. Ha, bismillah, tumwete.
zitaeleza sasa.
Saje tu mmoja huyo.
Jamani, mshikeni vizuri
Taratibu na maiti.
taratibuni. Angalia hapa, lazima wasaidiwe. Allahumma salli sallim alayhi. Unaona?
Vua viatu, vua viatu.
Ambapo kwamba mwingine umkafini pale pale juu ya kitanda.
Huweza kumkafini pale juu ya kitanda, muinua maiti mautia hunu mkeka.
Na ile ndio ngumu sherehe kuliko hii. Hii kumweka tu ile kidogo ina ugumu.
Ile ndio bora zaidi, sababu watu wengi wafanya pale bwana.
Ile ni ngumu.
Nasema tukifanya pale ni aula, sababu majumbani sana watu wafanya pale.
Kuikunja hivi.
Lakini sasa yatakiwa hivi. Kwa nini yatakiwa? Ngoja kwanza tunaeleze kitu kimoja. Kwa nini tusikafini vile vile? Wajua huu maiti uzuri wake. Ona tukimaliza kumkafini tu hapa. Kwanza ieleweke. Haiwezekani mtu kuswaliwa kama hajaoshwa. Sharti hili lifahamike. Haiwezekani mtu kuswaliwa kama hajaoshwa. Lakini yawezekana mtu kuswaliwa kabla hajakafiniwa. Sasa mathalan huyu ameshaoshwa, mimi nataka kumswalia, naweza kumswalia? Hujamkafini. Si sharti ya maiti akafiniwe ndio aswaliwe. Ni sharti maiti aoshwe ndio aswaliwe. Wakati ukipiga simu mathalan mtu amekufa safari atakaswaliwe hapa, hakikisha ameshaoshwa. Usiulize ameshakafiniwa, uliza tu washamuosha. Ukishakupata uhakika washamuosha, ndio njoo mwambie imamu, bwana kuna maiti yetu tunataka umfanye nini? Mswalie. Lakini utasikia mtu kwambia ashaoshwa lakini hajakafiniwa. Na sisi hapa hapa tunaweza kumswalia huyu. Na ndio sasa maana tukamkafini hivi, umeona hivyo anavyokafiniwa, kwa sababu tukimaliza kumkafini yatakiwa watu maalumu mwanzo wamswalie hapa kabla hajaenda msikitini. Sasa tukimkafini vile kwa kitanda vile hatutaweza kumswalia. Itakuja masala aekele wapi? Wajua, wateni niwape huu uwazi, wateni niwaeleze uwazi. Hakuna nasi. Unajua maana hakuna nasi? Yani hakuna maelezo yanayozungumza kuwa maiti wakati wa kuswaliwa lazima kichwa kiwe mahala fulani na miguu kiwe mahala fulani. Iliyoko, sikizeni kwa makini, iliyoko wewe wa kumswalia utauliza huyu ni mume au ni mke. Ikiwa ni mume, tafuta kichwa chake kiko wapi ukasimame. Kimewekwa huku kifuate, kimewekwa huku. Saa nyingine huja maiti msikitini zito, maiti halibebeki, zito amewekwa, hey, badilishani, geuzani. Mimi siku moja Shibu nimeambia geuza wewe peke yako maiti. Ila msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Mtume maiti wote vito huja upande hunu. Kwa nini? Kwa sababu miguu isielekee kaburi la Mtume. Tumefahamu? Pale ni hishma na lile kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu atukimweka hivi maguu yake yatakuwa ameekelea upande wa kaburi. Lakini maiti wewe amekuja ni mwanamume, tafuta kito kiko wapi? Kito huko, kito huko. Njoo kwenye kito basi. Lete huko. Haina. Mwanamke ima utatagua, ima wasimama kiuno au wasimama kwenye kifua. Na kwa nini mwanamke iwe hivyo? Wakati wa Mtume swalla sallam alikuwa hakuna janaiza, ni machera. Yule mwanamke akiletwa msikitini, janaike likiwa janaike nene litaonekana kwa sababu hakuna kufinika. Na mwanamke kama lina uno, na watu wa Mbeya wapenda taka maiti kumwangalia vipi, alikuwa na bodi hana. Sasa Mtume alikimtunga ule maiti kwa bloki maswahaba walioko nyuma. Akimwona mwanamke huyu ataka kiunoni, asimama kiunoni. Akiona huyu mwanamke kifuani, sababu hizi ndio zitu watu wataka kujua vipi huyu anafua, la haula wewe paka maiti. Na ndio kaona Sayyidatuna Fatima akaomba azikwe usiku, lengo mimi sikuonekana mchana, leo watu wanione mimi nilikuwa mfupi, nilikuwa mrefu. Angalia watu wana hofu hata wakifa wasionekane. Yeo wetu huingia kwenye social media. Tumefahamu ha? Sasa huyu tutaanza kumkafini. Sawa? Bismillah. Na hatumkafini na hii nguo hii hii, tutamtoa hii, lakini baada ya kuvuta. Na kuna hizi kamba. Hizi kamba moja hufungwa kichwani, moja ikafungwa miguuni, moja ikafungwa hapa katikati, moja ikafungwa kiuno, moja magoti. Tupo? Tupo? Yani chini, magoti, kiuno, kifua, hii hapa karibu na shoulder hizi, maana ukifunga huku itatoka hapa lakini utazifunga ili wakati ukifika kaburini ukizigusa tu zafanya nini? Zafunguka. Usizifunge zifunguke kabla kaburini, na usizifunge kawa kaburini hazitofunguka. Ete kisu. Kuwa na tumia akili. Tumefahamu ha? Ha, bismillah.
Naam.
Kama kuna mfumo wote wa kuondosha ile nguo. Unajua itakuwa hapo kushajaa jaa watu wengine. Kama kuna mfumo wote wa kuondosha nguo juu na kumstiri.
La, hii kwa sababu umeona hii nguo? Mwanzo tutaleta ile. Naam.
Karibu sasa itaitoa na huko nyuma.
Ndio nakwambia sasa.
Mpaka itolewe kwa kwenye mwili. Tolewe kwenye mwili aiwa.
Sawa? Ni sawa? Na mwanzo yaanza huku upande wa miguu. Ah?
Kule la.
Oh, haya.
Bismillah, bismillah. Wakati ile tukamzike pia kaburi liko tayari.
Ha, vuta hiyo nguo. Mwingine kuna mwingine aweko pale.
Pale.
Avute hiyo nguo. Hiyo katikati hapo. Hii nguo, hii nguo katikati.
Alete ya juu.
Ngoja mwanzo mpaka vute hii.
Shafika ya.
Shafika tayari tayari.
Kutoka hapo kwa mcha Mungu huyo kujalie.
Miliona mpaka kaburi. Jamani, hii nguo yataka ivutwe.
Ivutwe hii ya chini.
Hii ya chini, hii ya chini.
Ya chini, chini kabisa.
Yaani angalia, wallahi haya mambo ya kukafiniana hakuna imani. Usisikie. Uyue ndio utakavyobanwa namna hii. Ubanwa na hii sanda hata ukaamua kutoka. Naam.
Sehemu ya kichwa iwe open, ipatikane papate pumzi ubana. Tunajua huyu sema hivi kwa vile tujue enda vipi, lakini sio tutamfunga zote.
Hizi nguo hizi hazikoseshi pumzi. Kama ukosa sema wewe bwana.
Nitie chini sasa.
Wajua tunataka tuone tu namna kukafiniwa. Kisha hata kule kama atatiwa bila kafani, umefahamu? Almuhimu tumeiona ile kafani iko vipi. Naam.
Vuta hiyo chini.
Tumesahau sisi kumweka mapamba.
Ivuja pamba.
Pamba. Manake pamba, angalia pamba hutiwa mwanzo yakaekwa
Sema tu
pamba, tumesahau binadamu. Na huu wakati tupeleka mbio kweli. Pamba mwanzo ile pamba huwa imeshatengenezwa ya kila mahala, ya kutiwa puani, ya kutiwa mashikioni, ya kuwekwa juu ya macho, ya kuwekwa juu ya mdomo. Alafu kuna pamba moja hutengenezwa yote ya kufinika uso mzima, kisha ikazungushwa na uzi ule wa kushonea, uzungushwa tu kidogo hivi kama kuzuilia isiondoke. Kisha kuna pamba hutengenezwa ya kuwekwa kwenye vitanga. Kwanza kuna pamba zatengezwa nyembamba za kutiwa namna hii, umeona, kila
kule stara kamera.
baina ya vidole. Alafu kuna pamba kitanga kizima cha mkono hichi, sawa. Alafu kuna pamba yatengenezwa ya kuwekwa kwenye sehemu za siri, mbele na moja. Alafu kuna ule uzi nimeambia wa kushonea azungushwa nao. Alafu kuna pamba ya kutiwa miguuni, sawa, kila baina ya kidole. Alafu kuna pamba yatiwa kwa juu. Kadhalika huyu maiti atakiwa atiwe mafuta, mafuta mazito, mafuta mazito mwilini, kwenye paa lake la uso na uzuri kifuani. Wengine huandika Ayatul Kursi, lakini usiwe kwa mbona maanake siku hizi kitu ambacho hakitaki dalili kwamba kuwakubali Mayahudi na Trump, hiyo haitaki dalili. Imeswihi haikuswihi, hiyo imepita moja kwa moja. Ila haya yote wengine huandika hapa, wakaandika Ayatul Kursi hapa Ayatul Kursi kwenye kifua hapa, kaandika la ilaha illallah. Kwa yale mafuta mazito. Nani nimemwona mtu na mafuta mazito? Yatakiwa ya mafuta yawe na kile kidude kile. Hii hakina. Kile kijiti kile chake kile cha plastic ndo waandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na hapa waandika Ayatul Kursi. Kwa waijua Ayatul Kursi, kama watu wengine waijua kuisoma lakini kuiandika hawaijui. Si lazima, hivi ni vitu wewe wapenda utafanya. Tumefahamu ha? Baada ya hapa ndo twenda. Yep. Sasa ya kwanza ilikwenda vipi? Lazima muangalie ya kwanza mulianza vipi? Kulia kushoto. Sasa twende kinyume. Umeona? Enda kinyume sasa. Ile ilianza kulia kushoto, sasa ni kushoto kulia. Basi tuweka tu tupate ono wakati. Ehe, twende. Weka tu, weka tu. Weka tu. Haya, twende ya mwisho.
Sahihi. Haya. Chanda kiwapi? Kubebea kwa. Iko.
Cha kumbebea kwa Cha kumbebea maiti. Ha, mafuta yako. Haya, tutakwenda kumswalia. Na msifunge, sio jamani, mtamfunga si akafungika kweli. Kumswalia maiti. Kuna watu wengi swala ya maiti huwashinda. Swala maiti ni swala nyepesi sana. Maana ni takbira 4 au takbira 5, utatagua wewe. Zote zimeswihi. Sisi sana tumezoea takbira 4. Takbira ya kwanza Allahu Akbar, Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Usiitie mbwembwe. Kuna watu wapenda kuonesha wamesoma, aki Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Hakuna Allahu Akbar kabira kwenye swala maiti. Swala maiti haisomi Allahu Akbar kabira. Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim mpaka walallalin amin. Ukimaliza swala Allahu Akbar, takbira ya pili swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika swala ya maiti sisi hukosea kitu kimoja. Yataka ule imamu akisema Allahu Akbar na watu na wao pia waseme kwa sauti kama swala ya Idi. Vile swala ya Idi yatakiwa kama vile swala ya Idi, Allahu Akbar na watu Allahu Akbar. Tumefahamu? Takbira ya pili ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uzuri ni salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Sawa. Takbira ya tatu Allahu Akbar ni dua ya kumwombea maiti. Waijua Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu wakrim nuzulahu mpaka mwisho. Waijua sawa. Huijui soma yoyote. Hujui kusoma Kiarabu, soma kwa moyo Kiswahili. E Mola msamehe, e Mola mtie peponi. Basi ataku
Hapana sasa hivi.
Haya, tumweke takbira ya nne, Allahu Akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna waghfir lana. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Naam,
Bila mkeka. La ilaha illallah.
bismillah, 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 bismillah. Jamani wateni, lakini yeo
Sala. Nani anafaa kumswalia haki ni nani?
haya, ona haki ya kumswalia maiti. Watu hapa ndo watu kwanza. Mume tafadhali, kama maiti ni mwanamke, mume hata nduru, hii si sehemu yako, wewe ngoja mirathi. Waume wangojee mirathi, hana haki sema mke wangu mimi ilikuwa. Sasa babake ndiye aula, baba wale asaba wale jamaa zake, baba, watoto, babu, ndugu wana haki kukushinda wewe mume. Mume atapiga ndo, mimi sitaki azikwe kikoani, wene na wewe hutaki wewe uzikwe kikoani. Maiti atuhusu sisi, wewe hutakiani. Wewe tulikupa huyu uko hai, akifa ni wetu sisi. Kwanza hili lifahamike sana. Mila mingi watu utasikia huteta, mwenye haki ya maiti ni jamaa zake. Sasa baba ana haki ya kuswalia au kumwambia mtu mswalie ikiwa hakuhusia. Akihusia wanazuoni wametofautiana baina, je, mwenye haki. Sasa tatizo tulionayo siku hizi ni haya madhehebu. Akhi mwateni sasa mwenyewe alitaua. Mimi naona mtu amehusia, mimi nikifa niswaliwe kifulani, niswaliwe kiagakhani, niswaliwe ki Amitabh Bachchan, shauri yake. Mwateni. Etekiani sasa tufanye nini sisi? Tupigane naye mwenyewe, mtu mwenyewe ametoa wasia, mtu mwenyewe ameandika. Tena aswaliwe. Na nyinyi mnaweza mkaswalia kivyenu huko, yamekuwa haya hayakuwa, msigombane. Tutamswalia. Uzuri kama si msikitini, safu tatu. Hata kama watu watatu watatu.
Fanya kama mfano, fanya kama mfano. Safu tatu, fanya kama mfano, tuswali, fanya kama mfano.
Upata upepo? Safu tatu, safu tatu.
Kama si msikitini.
Ha? Msikiti, hata kama msikitini ukaona msikiti swafu refu kama msikiti Nuru lile.
Kwa inawezekana.
Swafu moja ile swafu kama msikiti huu utakuwa swafu tano. Muhimu afadhali zikatike ziwe swafu tatu. Kwa sababu kutunga ile hadithi ya Mtume swalla sallam alinena mwenye kuswaliwa swafu tatu hufutiwa dhambi zake, humshufaia. Umefahamu? Haya, watasimama namna hii. Allahu Akbar. Tasoma Fatiha. Mmemaliza Fatiha, Allah, hamamuma na walikuwa wataka watoe takbira kama mimi. Allahu Akbar.
Shello shello.
Ndio itakiwavyo. Kama idi. Swala ya janaiza kama idi. Sasa takbira ya pili ni kumswalia Mtume. Takbira ya tatu Allahu Akbar ni kumwombea humaiti. E Mola, msamehe, alikuwa mzuri, Alikuwa mwema. Mpe umri mrefu. Sasa maiti utamwombea kumpa umri mrefu, usio kataka muombea Mungu ampe hurlaini wengi. Umeoa wewe? Bado? Hayaoa. Mungu ya Rabbi, hayaoa, mpe hoko. Utamwombea dua. Umefahamu ha? Muombe mazuri. Takbira nne, Allahu akbar. Wataka kuomba omba, hutaki assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si lazima wabarakatuh, waweza kuongeza engeza, huwezi kuongeza siengeze, si azita. Naam, haina neno kwenye hii Sahihi Muslim.
Je, tapela siku ya tano tutasoma nini? Tutasoma nini ya tano?
Ikiwa ya nne wewe umeambiwa wataka dua, ya tano pia soma dua. Kwa hiyo maiti yahitajicho ni dua, na tuelewe katika hii mpangilio, kwenye takbira ya tatu ndio lazima dua, lakini takbira ya kwanza haina lazima kusoma Fatiha. Muhimu Fatiha iweko, waweza kusoma kwenye takbira ya pili Fatiha. Tumefahamu ha? Haya, bismillah. Tukimaliza tutamwombea dua. Kama nyinyi mwaona kuna watu huomba dua kabla yani yeye shekhe atakuya, si ndio atatoa mawaidha, ndugu zetu, Mungu atamsamehe, Mungu atamweka pema, Mungu kama aliambiwa Mtume alifanya hilo, lakini akimaliza kuswali hataki dua. Cha ajabu ni yeye ataka dua kabla ya swala, lakini baada ya dua hataki, baada ya swala hataki dua, na dua baada ya swala ndio yenye kujibiwa. Haya, tumeshamaliza tumuombea. Haya, bismillah, twendeni.
Haya mambo ya kumtoa kwa kichwa, kumtoa na miguu, mambo hayo yako haya.
Kwa sababu
Kwa msikitini
kwa nini wataka wajue kichwa kiko wapi? Kwa sababu wakifika makaburini wajue watamweka vipi.
wako tolewa msikitini, sio kichwa ndio kutoa na miguu, mtu sio kumuingiza. Mambo yako hayo.
Hakuna ile ni kwa ajili tu watu wajua, watu hutaka kujua maiti kichwa kiko wapi, wakifika msikitini wajue kichwa kiko upande huu. Wataka kujua akitoka, usio umefika pale maiti humteremsha, kumbe mteremsha kwa miguu, na maiti akiteremsha uteremsha kwa kichwa. Sasa ndio lengo. Haya, bismillah. Na kila kitu kwenye maiti bismillah, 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 na swala za Mtume. Shika basi, mimi naona mikrofoni.
Sanuli kule wengine.
Bismillah. Haya, bismillah, la ilaha illa Allah. Uzuri katika kufuata mbona mwenda kinyume na nyinyi?
Kichwa hiki hapa.
Katika kufuata maiti, bora uweko mbele au uweko nyuma, zote zimeswihi. Muhimu usiweko ndani ya janeza. Wewe sasa nani atakwenda kule?
Asifiki
Hazifiki. Aenda tu atukue.
Kwa simu.
Video tu alafu toka.
Live Abdo maji.
Sitaki.
Shafungua. Waweza beba hiyo mic. Naweza kufungua.
Hii.